Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na kabla sijagusa kwenye uandishi, nataka tuzungumze tena kuhusiana na mawazo ya wazungu kwa nchi za Kiafrika, nchi ambazo zinaendelea, mabara mengine ambayo yanaendelea. Wanasema kwamba ni nchi za kimaskini, nchi ambazo zimejaa vita, shida ni wao ni wao. Ulivyotoka Uingereza, ulikuwa na mawazo hayo wakati unakwenda Afrika kwamba nitakuta hivi hivi, na je, ndivyo ambavyo vipo?
Kwanza usahau nilikwambia nilikuwa nimesoma ujamaa hata kabla kujua kwamba nimekuja Tanzania. Na mimi ninatoka kwenye kizazi ambacho kilipinga sana mambo ya wazee. Mwaka 68 ilikuwa mwaka wa mapinduzi katika vyuo vikuu vingi sana vya Ulaya.
Okay.
Pili, kama ambavyo huwezi kuzungumzia Waafrika wote, huwezi kuzungumzia wazungu wote. Kuna matabaka ya wazungu. Kwa hiyo kuna tabaka tawala na kuna matabaka mengine. Kwa hiyo inategemea mtu yuko katika tabaka gani na ameelimika kiasi gani na kadhalika. Kwa hiyo nasema wazungu, labda unamaanisha tabaka tawala la wazungu, na wao ndio wanaomiliki magazeti, vyombo vya habari na kila kitu. Kwa hiyo wana uwezo wakashawishi watu wengine waelewe hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika mawazo ya wengi, kutokana na vyombo vya habari vinavyo utawala ulivyo na vyombo vyao vya habari vinavyoandika, inatoa picha hasi sana juu ya Afrika.
Na utawala ulivyo,
Hiyo ni kweli, na ni mara chache wanatoa
Chanya.
picha chanya. Lakini kwa kizazi changu, mimi nilikuwa nimesoma ujamaa kwa sababu kwetu sisi Nyerere alikuwa shujaa mojawapo ambao wote tulimpenda sana bila kuja Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kuna kundi lingine ambalo haliwezi kukubaliana na hiyo. Halafu kitu cha pili, kuna kitu ambacho watu wanaita white privilege siku hizi. Wazungu wenye uwezo hawaelewi kwamba ule uwezo walionao ulijengwa juu ya kuteswa kwa Afrika, utumwa, ukoloni na kadhalika. Liverpool utajiri wake umetokana na mauzo ya watumwa. Manchester imejengwa na utajiri uliotoka Liverpool na viwanda vya nguo ambavyo vilitumia pamba ambayo imetoka kwa watumwa na kwa sehemu zingine. Kwa hiyo ni kazi kubwa kuwashawishi wazungu kwamba wao wanapojiona bora, sio bora, wamefaidika sana na mateso ya watu wengine.
Hapo kama kuna mtu umemchanganya pale ulivyotaja Manchester na Liverpool akakumbuka mpira, unamaanisha timu ama miji ya Liverpool na Manchester?
Hiyo nisingependa kuongelea kwa sababu nimeumia jana.
Ah, safi sana. Kumbe wewe ni Arsenal the Gunners. Pale ulikuwa unamaanisha miji ama timu kwanza?
Nilikuwa namaanisha historia.
Miji.
Sasa wewe ukitaka kuipeleka kwenye team tutaongelea mambo mengine.
Wewe ni Arsenal wewe, kwa hiyo
Tangu nikiwa na miaka 6.
inakuumiza sana timu yako inavyofanya, ina mwenendo wake.
Kwa mwaka huu mimi nimefurahi kwa sababu huwezi kutegemea manager mpya aje apate mafanikio moja kwa moja.
Hiyo nimekupa 5. Naamini kuna mtu atakuwa amemuelewa.
Klopp,
Tulibishana sana.
Guardiola, watu wote hao iliwachukua muda kujenga timu, na Emery amefanya kazi nzuri.
Muda. Na Klopp amekaa muda mrefu sana.
Au Wenger, mimi nilikuwa kiongozi wa Wenger out.
Ulikuwa unataka atoke.
Miaka 7 iliyopita.
Lakini Emery umeona mafanikio muda mchache tu, kuna dalili fulani ambapo baada ya miaka miwili mitatu.
Kuna dalili lakini bado haijakamilika. Yeah. Na bado kuna kasumba za Wenger bado ziko ndani ya timu ambayo Emery anahitaji muda kujenga timu.
Bado kuna Okay, safi sana. Wewe ulicheza mpira?
Nilicheza.
Na ungetamani labda ucheze mpira uwe mchezaji?
Kwa umri huu na uneni huu natamani nisicheze kabisa, maana nitaanguka.
Kipindi hiko yani ile uwe na timu kubwa zile, ulijitahidi hivyo ama ulikuwa unacheza tu kwa ajili ya mazoezi?
Nilikuwa nacheza tu kwa ajili ya mazoezi, timu ya shule na kadhalika, na wala lakini sikuwa na wazo la maisha yangu yawe katika michezo.
Athari za Usimba na Uyanga umeanza na taifa la Tanzania, wewe zimekuathiri sana. Upo wapi kati ya Simba na Yanga?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba. Simba taifa kubwa. Turudi tena kule kidogo, yale mawazo ya Afadhali watu wanacheka sana, Simba roho yangu utaharibu mambo hapa. Umesema kabisa nchi zile zimefaidika kwa ajili ya baada ya Afrika kuminywa sana.
Kabisa.
Na kwa nini wamejisahau hivyo ama hawakusoma historia mpaka kuheshimu mataifa ya Afrika?
Sio kama wamejisahau tena. Kuna kitabu nasoma kwa sasa ambayo hata mimi nimejifunza mengine. Haifundishwi katika historia. Kwa mfano, uchukue Mau Mau. Mau Mau ilikuwa kikundi cha Wakenya ambao walipigania uhuru wao kwa sababu walowezi walikuwa hataki kuachia. Lakini jinsi inavyoandikwa kwenye vitabu vya historia ni kwamba Mau Mau ilikuwa watu ambao hawana akili, yani ni makatili tu ambao walikuwa ovyo ovyo. Sasa wewe unasoma, mimi mwenyewe nikijitafakari, ambayo nafanya mara nyingi sana, na nilivyokumbuka vitabu nilisoma vitabu gani wakati nilipokuwa mtoto, ilimwonyeshaje mtu mweusi au Mwafrika, eh? Ilimwonyeshaje mahusiano kati ya weusi na wazungu, eh? Wasichana wanapewa vidoli vya aina gani, wote weupe, eh? Na kadhalika. Kwa hiyo makuzi yako, upende usipende, yanaathiriwa na mitazamo iliyoko ndani ya jamii unamokuwa.
Shuleni Uingereza, maongezi yako yananipa picha kwamba pengine ulikuwa unaonekana mkorofi sana, eh? Na narudi kabisa, huyu jamaa mpelekeni huko huko huyu.
Hiyo hawana nguvu ya kufanya hivyo. Sikuwa mkorofi sana, lakini nadhani ni kutokana na wazazi wangu. Baba yangu kwa miaka yake 30 alikuwa anaendesha shirika ambalo linatetea haki za watoto kule Uingereza.
Kwa hiyo wanaharakati ule ulikuwa
Haki za kucheza, Na mama yangu na baba yangu wote walikuwa watu wa dini sana, na kwa dini kwa maana ya kwamba usaidiani na watu na nini.
umesha kuenea.
Nilipokuwa sekondari nilikuwa naudhika sana kwamba viranja wanapewa marupurupu mengi sana, halafu watu wa mwaka wa kwanza wananyanyaswa sana. Kwa hiyo nilianzisha shirika nani, chama cha mwaka wa kwanza ili kutetea haki zao.
Njuka hao. Za manjuka.
Ya, zamani, ya. Na ilifanikiwa, nilibomoa, ingawa viranja wenzangu walinikasirikia sana. Lakini na baada ya hapo nikaenda chuo kikuu cha Oxford, na pale kama nilisema ilikuwa mwaka wa mavuguvugu, na kwa hiyo tulipinga vitu vingi sana. Tulipinga vita ya Vietnam, tulipinga ukaburu, tuliandamana dhidi ya Muzorewa. Wakati, no, si Muzorewa actually, wakati ule Muzorewa ndio alionekana mzuri kupinga makubaliano yaliyofanyika kati ya wazungu wa Rhodesia wakati ule na serikali ya Uingereza ya Conservative. Tulimpinga Margaret Thatcher ambaye alitaka kuvuruga nani elimu, alikuwa waziri wa elimu wakati ule. Ndio tulipinga vitu vingi.
Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza.